Hapa nipo na Mkubwa Fella, meneja wa Diamond Platnumz. Mkubwa, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Kwanza pongezi sana mkubwa kwa tamasha hili.
Tunashukuru sana na vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na wazazi wetu wawili, unaona, kwa sababu na wao Mwenyezi Mungu kutuumba, wazazi kutuenda duniani, na vile tunashukuru vile serikali yetu kutupa uhuru wananchi wao na wao kutuongezea ulinzi, tufurahi na Tanzania yetu.
Sawa mkubwa, tumeona kutoka Mtwara tukaja Iringa na sasa hivi tuko Morogoro. Kwa experience uliokuwa nayo Wasafi Festival, tamasha kama ambalo nyinyi ndio mmeliandaa, kuna tofauti gani na matamasha mengine?
Lazima ukishasema matamasha mengine, kwa hiyo lazima kutakuwa na tofauti. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema ukiangalia moja hata maandalizi yetu na ukiangalia hata wasanii wanaanza kuchekeshwa mapema. Umeona? Kwa hiyo ukilizungumzia kwenye matamasha, mimi unajua mimi ndo naweza nikaonekana mimi ndo wa kwanza kwenye kujua maslahi ya matamasha yalivyokuwa au maumivu. Kwa hiyo na mimi napenda kwamba kuwashauri kina Nasibu, kina Tale, kina Salamu, tunachokifanya kwamba bana tunachotakiwa 1 2 3. Lazima sisi lazima tuwafurahishe wenzetu. Na ukiangalia hili ni tamasha la wasanii wenyewe, mameneja wenyewe. Kwa hiyo inawezekana watu wajitoe alafu waonekane kwamba wanacheleweshwa, uongo. Na ndio maana unaona kila kitu tuna share. Ukiona leo mimi tuna share na Nikki Mbishi anipe nini changamoto zake, na sisi tutamwambia bwana kuna 1 2 3 tunaweza au lingine tuliwezi, tunafanya.
Ndio mkubwa, tumeona listi ya wasanii ambao wapo kwenye Wasafi Festival. Tutegemee kuongezeka kwa listi hii katika mikoa inayofuata?
Tumesema kwamba kila mtu apate. Kila mtu apate. Nadhani hakuna mziki mbaya.
Sawa, hapa juzi kati tumeona kulikuwa kuna mabishano ambayo yakiendelea katika mitandao. Fid Q kuna kitu kama alikuwa amefanya hivi na kuna message ambazo mlikuwa kama mmejibizana hivi. Nilikuwa nataka kujua kwa mfano Fid Q kwenye tamasha hili la Wasafi Festival atakuwepo?
Hii ni fursa kwa nani? Kwa msanii yoyote. Kwa hiyo tutapoona kuna sehemu anahitajika kuwepo au naye akiona umuhimu kwa jamani, mimi nina muda, atapangwa. Kwa sababu mimi naamini kwamba sisi tushakuwa wazazi, chochote tunatakiwa tuvumilie. Umeona, kuna muda kila binadamu ujue kazaliwa na uchizi. Ndio maana kuna mtu unakasirika, unarudi kwenye hali yako. Kwa hiyo inawezekana kama kuna mambo tulifanya labda wakati tumekasirika, lakini vile vile baada ya kuomba msamaha, kwa hiyo bado tumerudi kwenye imani yetu kwamba mtu akiomba msamaha mambo yamekwisha.
Ndio mkubwa, tuzungumzie tamasha la Wasafi Festival Dar es Salaam, labda ni tarehe ngapi?
Dar es Salaam ni tarehe 22, wala hatuna kuficha. Tarehe 22. Tarehe 22 wadau tukutane nao Dar es Salaam.
Tutegemee nini katika tamasha hili ndani ya Dar es Salaam? Na Dar es Salaam ndio unajulikana kama ni mji mkubwa kwa starehe na ndio mji ambao waga kwenye show unajaza sana.
Mimi naamini wategemee changing ya muziki kama tulivyosema, au furaha mpya kabisa. Kuna vitu vingi tunataka tufanye.
Kubwa tu, kulikuwa kuna swala la Richard Mavoko na inasemekana kwamba bado, kwa kauli ya mwisho ilikuwa kwamba bado Mavoko yupo WCB. Hili swala limefikia wapi?
Ya kufanyaje?
La Mavoko ilikuwa kwa kauli ya mwisho kwa kwamba bado kulikuwa kuna utata kama Mavoko bado yupo WCB. Hili swala limeishia wapi?
Mimi nadhani hilo tusizungumzie hapa sasa hivi. Tuzungumzie burudani yetu.
Okay, sawa. Neno moja kwa Watanzania.
Kwa Watanzania kwamba watu ongezee dua tu. Lakini vijana wao tunapambana, na kama mimi nimeanza tangu 95. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na watu au mtu nilikuwa nasoma. Nilikuwa shule, si ndio? Kwa hiyo hata kama nilikuwa nanyanyaswa basi nilikuwa nagawa elimu, nilikuwa kama nafanywa vizuri nilikuwa nagawa elimu. Yaani lolote nilikuwa kama nafanywa. Yaani sasa kama mtu anafanywa kitu na mzazi wako, usitegemee yote yatakuwa mazuri. Kuna mengine hivi mengine hivi, lakini jua kwamba hiyo unampa elimu. Kwa hiyo na hata mtu anaona kwamba kwa sasa hivi sisi tunafanikiwa, basi ajue kabisa elimu tuliowapa ndio hii waliifanyia kazi watoto wetu.
Mkubwa, kwa kipindi hichi ambacho cha Wasafi Festival umekuwa ni mtu wa kusafiri safiri. Vipi majukumu yako mengine ya kisiasa?
Nashukuru. Labda nikwambie, tunasema udiwani ni ubalozi. Yaani wewe unachukua changamoto za wenzio waliokupa imani kuzipeleka manispaa kwa mkurugenzi. Na ukiangalia sasa ndio mwisho wa mwaka huu.
Lakini kwa mwaka wa fedha ndio mwaka wetu mpya huu kwa manispaa. Kwa hiyo changamoto zote zote tushaziainisha. Mfano Kilungule tunahitaji barabara ya lami, jibu lishakuja. Mfereji wa Shego, jibu lishakuja. Kwa hiyo la msingi sasa hivi nataka utekelezaji. Kwa hiyo la msingi na utekelezaji unaanza Januari. Kwa sasa hivi ndio unaona tuko kwenye upping na kutengeneza jamii nyingine vile vile, kwa sababu hii ndio ajira yangu mimi huko. Kule sio ajira, kule unaamua kwamba na wewe walokuchagua uwape heshima yao.
Ndio. Juzi kati hapa kuna tamasha ambalo lilikuwa linaendeshwa Dar es Salaam, ikaonekana kama limefeli hivi, na huku upande wa pili WCB ikaonekana kama ni shangwe kwao. Unalizungumziaje hili swala?
Siwezi kusema kufeli, siwezi kusema shangwe. Mimi nasema kwamba ningependa ungenioji kuhusu hii hapa, lakini mengine haya, mimi ni mlezi na wasanii wengi na watahitaji huduma baadaye huko. Kwa hiyo nisiwekee watu ugumu ugumu usio na maana. La msingi tuzungumzie Wasafifestival kwamba imekuja nayo ni chombo chengine kwa wasanii, na nawashauri wasanii, kama umeitwa huku, kama umeitwa na Tale na Fella na Salam kuja kufanya show hizi, njoo fanya show tu. Usilete maneno na wala usichukue maneno kwenda kupeleka kwa mtu yoyote. Sababu mwisho wa siku vyombo vikiwa vingi au matamasha yakiwa mengi ni faida kwa msanii. Umeelewa? Leo utafanya kwa J, kesho utafanya Clouds, kesho kutwa utakuja kufanya Wasafi, na mwingine atakuja kutengeneza tamasha lake utafanya. Msanii ndo anaonekana ameongezewa ajira kwa mwaka. Yani watu wafurahie tu kwamba hii ni platform nzuri kwa wasanii kuwa wanapata ajira kwa mwaka, labda kuna matamasha 64. Ukienda South Africa unakuta kuna matamasha 60 ya 12 au 20. Na wanafurahi wenyewe wananchi.
Ndio mkubwa, tuzungumzie mwitikio wa Morogoro wa Wasafifestival. Kama tunavyoona kuna wasanii ambao tayari wameshapita na Amsha Amsha, kama tulivyoona mwitikio wa Morogoro ukoje tofauti labda na mikoa mingine?
Unajua unaponioji sasa hivi ni saa 2.
Ndio.
Na wewe mwenyewe umeona kwenye screen pale au umeona hapo katika uwanja. Hii ni saa 2. Kwa hiyo wewe swali hili unatakiwa uje kunihoji saa 8. Bana unaonaje? Lakini saa 2 tu umeona pale.
Sawa.
Nyomi ile pale.
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Haya.